Wamekutana ili kuweka vichwa vyao pamoja kuhakikisha kwamba basi wanasongeza gurudumu la UDA na kulinua katika eneo hili, ikizingatiwa kwamba eneo hili limekuwa likishikiliwa sana na chama kile cha ODM. Na sasa tutakuwa tunapata kauli za baadhi ya wanaume ambao wamezungumza baada ya mkutano huu.
Tumeongea mambo mengi, mojawapo ikiwa ni uchaguzi unaokuja, mojawapo ikiwa ni registration ambayo inatakana kufanyika katika kaunti nzima, na pia tukaongea zile challenges ambazo zinapata chama hiki chetu. Pia tumechukua nafasi hii pia kuweza kuelezana yale mambo mazuri ambayo rais wetu ameweza kufanya. Hadi sasa mmeona bei za bidhaa nyingi zimeanza kushuka chini, lakini watu wengi bado hawajajua haya mambo. Bei za mafuta zimeshuka, dola juzi tumeambia imefika shilingi 133 na mambo mengi zaidi. So kuna mambo mengi serikali yetu inafanya, lakini haya mambo hayajafikia wananchi pale chini mashinani. Kwa hivyo tumekubaliana sisi kama kina baba kwamba tutachukua jukumu hilo ili tuhakikishe kwamba kule mashinani kila mtu ameelewa kwamba serikali ya Kenya Kwanza imefanya nini, UDA inafanya nini, alafu tuanze mikakati mikubwa sana ya kuweza kuandikisha wanachama wa UDA.
Kupitia yale matamshi ya Riggy G ya kusema kwamba Taita share zetu ziko chini. So tunataka kupromise kwamba come 2027 share zetu kama Taita Taveta zitakuwa ziko juu juu zaidi, ili nafasi za kazi kwa vijana ziweze kupatikana. Kwa hivyo tunashukuru kwa hii mwamko mpya wa wanaume, na tutaendelea kushikana na kufanya kazi pamoja kuhakikisha UDA come 2027 hakutakuwa na mambo mengi, ni kwamba tutakuwa tumemaliza kazi na kura zote zitakuwa za ndugu yetu William Ruto Rais.
Tunashukuru kwamba uchaguzi umeanza, na kwa sababu Taita Taveta uchaguzi utafanyika mwezi wa 6, tungependa kwamba yale matukio ambayo yalijitokeza katika huu uchaguzi katika zile kaunti ambazo zimeanza, hayo ndio mambo hatutaki yajirudie katika kaunti ya Taveta. Kwanza, kuna wanachama wengi sana ambao wameandikishwa, lakini sasa tukiwaangalia katika system, katika portal ya chama hawaonekani. Hayo ndio mambo ambayo tungependa kwanza chama kisuluhishe kabla ya uchaguzi kufanyika mwezi wa 6.
Ni baadhi ya wale ambao wamezungumza nasi kuhusiana na mkutano huo wa wanaume na kuelezea mikakati kwenda mbele, jinsi watakavyokuwa wanaweza kujumuisha vijana pamoja na wamama ambao wamekuwa mstari wa mbele kushughulikia chama hiki cha UDA. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana mwanahabari wetu Julius.